Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, tunajua kutumia vifaa vyetu kikamilifu ipasavyo, vifaa tulivyo navyo?
Mimi nafikiri katika simu yangu mimi natumia kwanza, cha kwanza naangalia kwenye kuwasiliana. Kuwasiliana maana niko pande zote kama tatu au nne. Niko kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni hizo social media, nani social network, alafu pia napiga na kutuma message. Na nje ya hapo labda huwa naingia kwa ajili ya mambo yangu ya mengine ambayo ya kimasomo, si ndivyo? Na kutambua habari mbalimbali katika ndani na nje ya nchi zinazoendelea.
Kwa maana hiyo unaitumia kwa ajili ya internet, kuperuzi, ma blogs, ma
Yeah.
Una
website.
Yes.
Ujue kiukweli, kwa kumwogopa Mungu, mimi kama Mtanzania siwezi mfano nikanunua labda hiyo smartphone akati siwezi kuitumia, umenielewa eh?
jo.
Lakini Watanzania tuna desturi, nikimwona labda Masai kanunua smartphone na mimi lazima ninunue, umenielewa? Hata kutuma SMS hawezi. Sasa haina faida yoyote, natumia kitu kile ambacho mimi naweza kufanyeje kukitumia.
Sasa labda niseme kuna vitu mingi sana za kutumia mbali na smartphone, mbali na simu. Unakuta mtu ananunua ile ya kupasa naye nini, ya kupasa naye maji, alafu nyumba haina umeme, anachukua ile ya ita.
Ita.
Heater,
Mtu ananunua kwa sababu watu naye kule na yeye anaweka. Mtu ananunua fijiri anaweka pale, makati umeme hakuna. Ama mtu unakuta ananunua ile ya kupika nini, ya kupika mchele inaitwaje tena?
Rice cooker.
rice cooker.
Yaani president nani, rais?
Rice cooker.
Aya, hiyo sasa.
Rais mpishi.
Aya, unaona sasa rais mpisi anaweka pale ndani.
Mm.
Wote wanayetumia vitu, wanayenunua vitu kama hivyo, kwa mtazamo wako, wana uwezo wa kutumia kila kitu hapo, wanakitumia kweli? Eti kule nyuma
Ya hiyo rice cooker.
Mm.
Unajua mtu mwingine ananunua ile rice cooker. Kwa mfano ukiwa labda bachelor hivi, unajua inarahisisha pia, labda umerudi usiku, uwezi ukaanza si kuwasha mkaa, umeona, ukabandika sijui weka mafuta ukaange, ile inarahisisha kwenye upishi. Unachukua mchele wako ukishauosha tayari vizuri, unaweka mule, weka mafuta yako, unafunika. Baada ya dakika 15 tayari chakula kimeshaiva.
Mm. Labda kwa asilimia kubwa kusema sasa watu wengi tunatumia smartphones. Na inawezekana kuna wengine wanatumia smartphones lakini hawajui kuna vitu ambavyo anaweza akavitumia.
niko na nasa simu.
Kwa mfano, mtu inawezekana akawa na smartphone isimlazimu akawa na laptop.
Ndio.
Jo
Umeona?
Mm.
Isimlazimu kabisa akawa na laptop.
Eh, ile yenyewe ikawa imebeba kila kitu.
Kwa sababu laptop unakuta ni kwa ajili ya labda kuandika email zake, kuweza kusoma, labda kuhifadhi vitu vyake.
jo,
Smartphone inafanya.
Bana, mimi hilo napinga.
Ehe.
Tuchukulie kwa mtu ambaye ana smartphone, si ndivyo?
Mm.
Kwa labda ukiangalia kuna kazi ambazo zinaweza zikafanyika. Kwa mfano issue ya labda typing, tuchukulie kwa mwanafunzi.
Mm. Mm.
Kwa amepewa assignment sawa na lecture.
Mm. Mm.
Anatakiwa aichape na kuinani na kutoa hard copy, si ndivyo? Sasa je, ukiwa na smartphone unafikiri unaweza kufanya hiyo kazi? Kwa ni ngumu sana kwa sababu ni tunasema
Kwa nini usifanye? Ikiwa tunaweza kutype message na kwa muda faster,
yeah,
hapo mniniwacha hapo, ngoja ninyamaze kiasi.
una uwezo. Smartphone inatumia ile
Nani?
USB.
USB cable.
Yeah.
Eh,
Hauwezi kuprint.
Ama USA.
Hauwezi kuprint.
Unaweza kuprint lakini sasa tunaangalia kuna mazingira.
Sasa.
Kuna mazingira ambayo unakuta hayaruhusu kutumia nani?
Mm.
Huwezi kutumia kwa sababu huwezi si, tunasema labda unaangalia yale mazingira ambayo sio rafiki kwako, si ndivyo?
Mm. Kwa maana hiyo hayo mazingira kama akiwa sio rafiki, hata laptop huwezi kutumia.
Tuchukulie labda mimi ni labda tuchukulie, si ndivyo? Tuko huko kwenye daladala, si ndivyo?
Mm.
Kwenye daladala umechukua simu ukawa labda una type kwa kulingana na kazi, labda muda uende na wewe, si ndivyo? Ukawa na type labda uchukulie daladala ambayo unapanda nani ya Gongo la Mboto Kariakoo asubuhi ya kugombania, uko busy una type, alafu mjue aliyekusimamia nyuma.
Mm. Mm.
Ni rahisi sana kukupokonya simu, ni rahisi sana mtu kuchukua, lakini kuliko mtu ukaweka laptop, si ndivyo?
Mm.
Umekaa alafu ukaa na chat, ni ngumu sana mtu kuchukua simu kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa zaidi kwa mtu kuiba.
Mtu unakuta anavaa saa hapo, unavaa saa, simu yako sina saa,
Ya, nina saa.
Saa ya nini?
gharama hiyo ninunua saa, kwa nini usitazame kwenye simu?
Simu yangu imekata chaji. Haya, naangalia huko.
Ah.
Ah, bwana yo yo yo,
Masai, Masai, umesikia? Tunaweza tukasema ni kitu kimoja. Ujue asilimia nyingi ya Watanzania tunaiga, umenielewa?
Mm.
Yani tunapenda kuiga, umesikia? Ni mradi kimfano labda sister hapo kanunua labda laptop, umenielewa? Mimi nitanunua laptop, nitakuwa nayo tu mradi niwe natoka natembea naenda narudi watu wanione, lakini hata nobi kufungua siwezi, umenielewa eh?
unaona?
Sasa unakuta mambo kama yale hayapendezi.
Facebook, Twitter. Sasa unaona hapa mimi sasa, mimi najua kwa nini sijanunua nguo ambayo ina mfuko. Nguo yangu haina mfuko.
Kwa sababu gani?
Watu hapa, watu wana suruali zina mfuko hapa na hata watumii mfuko wote. Inaweka pochi mfuko mmoja tu, ingine wote iko tupu haina kitu. Sasa ya nini sasa?
Kwa hiyo wang'oe.
Ya nini sasa? Ona mimi hamna mfuko wote. Si baby.
Sasa ngoja Masai, umevaa mashuka mangapi hapa?
1, 2, 3, 4.
Ehe. Manne.
Jo.
Mashuka manne kila shuka, nani shuka moja shilingi ngapi?
Shuka moja hapa elfu kama 16 hivi.
16.
Jo.
16 unaweza kununua suruali. T-shirt shilingi ngapi jamani?
Jo.
Shit, hata buku 5 mwanangu
Hata
5,000 unapata.
unapata.
unapata, si ndio?
Jo, jo.
Fresh yani.
20,000 unavaa juu na chini.
Jo.
Niambie wewe kuvaa mashuka yako yote sita umegharimu shilingi ngapi?
Nachukua hela mingi.
Ulikuwa na haja gani?
Usiku nikilala hii ndio self container. Nalala. Asiku wewe ulalie kitanda na shuka ingine, mchana uvae nguo ingine. Mimi nipiga wote wote hapa alafu basi. Wewe ni raha ilikuwaje hapo?
Na ndio maana mpangishwi mjini wa Masai.
We,
Nakaa 9 9 hao.
sasa unanipangisha makati mimi na kesa kule kama taxi na hela
Chumba kimoja anakaa 8.
Masai, sasa umesikia Masai?
inaingia. Jo. Jo.
Sasa hivi watu si wanashona shuka, na wewe ujaribu kushona shuka zako, mbona utapendeza?
Sasa silikubali nibane kama inanidai ya nini? Hii makati iko hapa ya upepo inapita tu.
Eh?
Labda niulize tu. Mnaona kuna umuhimu kweli wa kuwa na vitu dabali dabali alafu hujui ndani yake unatumia nini na nini?
Umuhimu hakuna bwana, tumezidi kuiga Watanzania. Kweli watu wanaiga, nchi zetu wanaiga sana, lakini sisi tuna kopi ujinga.
Jo.
Umeona? Kwa sababu kila kitu kina manufaa yake. Kwa hiyo nunua kitu ambacho kitakusaidia wewe katika maisha yako.
Mnasema nyinyi mlikuwa kwenye analog, sasa mmetoka huko mko kwenye nini?
Digital.
Ehe, sasa maendeleo haya ndio yanayolazimisha Watanzania wahame kule na wenyewe walikokuwa waweze kuingia kwenye nini? Kwenye dijitali. Kwa hiyo sasa kama vitu vimekuja kwa ajili ya maendeleo, yani umehama kutoka kwenye sehemu fulani mnakwenda kwenye sehemu fulani. Zamani watu tulikuwa tunavaa ngozi kwa sababu kulikuwa hakuna nini? Hakuna viwanda vya nguo. Sasa maendeleo akaja mpaka tukapata nguo. Ndio maana Masai sasa hivi anashuka nyingi nyingi kavaa, kwa sababu ya kwamba vitu hivyo vipo. Sio kusema kwamba ni kununua simu smartphone au nini kitu kingine kwamba mimi nafikiri ni matumizi tu. Kama utatumia tofauti na matumizi yaliyokusudiwa, nafikiri hapo utakuwa umekosea. Lakini kama utanunua kwa ajili ya kwamba utakitumia, hata kama ni kusikiliza, kama utakuwa na access ya kusikiliza, sikiliza. Kama utakuwa na access ya kuweza kukitumia zaidi ya matumizi ambayo ndio yako mule ndani yamewekwa, uyatumie vizuri. Ni sahihi kabisa wa Tanzania. Ndo kipindi cha maendeleo.
Mimi kuna wakati nilinunuliwa koti ya mvua wakati niko shule. Kwa natumia hii kushuka shuleni wakakataa, akasema lazima uvae kamtula na shati. Nikafukuzwa nikaenda. Nikasonewa kamtula na shati. Sasa si mvua inanyesha, nikanunuliwa koti. Koti ile niko darasa ya pili mpaka darasa ya 5 ndio nakuja kujua kama ine kofia hapa nyuma inafungiwa na siku hapa. Siku hiyo inafunua hivi kutoka kofia nirukaruka. Kumbe natumia pande moja tu, mvua inanyesea huku, kofia iko sijui vile ya kutumia. Hiyo si hasara hiyo, nakaa na kitu hata
Miaka 5 umekaa unaroana tu wakati kofia iko nyuma.
kofia yuko hapa. Kama na wewe unikutwa na maneno hiyo, andika kurasa yetu ya Facebook hapo, na utaona ramani yetu iko hapo. Utajua kesho utakuwa wapi na wewe upande kwenye gari yetu hii utoe hoja yako. Enda Instagram, andika Minibuzz TZ, unatupata hapo. Unaandika kama ni kitu inakukamata hapa inasumbua dukuduku, weka hapo. Sisi tunaweka kwenye basi yetu hapa, watu inasukumusa. Nataka nikutupie mpira, sema tu leo nimesahau mpira.
Sawa.
Haya basi, nikutupia mpira ya hewa basi.
Sawa, na mimi naupokea mpira na kupeleka moja kwa moja kwenye bus stop kwa ajili ya kujua nini tunakwenda kujadili kesho.
Habari, karibu katika kipindi cha Minibuzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, kuna umuhimu gani wa kudai risiti? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania.
Umuhimu upo.
Ni haki kabisa kudai,
Kwa sababu usipodai risiti ile kodi inawezekana isifike serikalini.
na kwa muuzaji ni haki kutoa risiti.
Unaweza ukanunua kitu dukani alafu ukafika nyumbani ukakuta kitu ni feki, ukaamua kurudishia, wakakwambia hatukujui. Kwa hiyo ukiwa na ile risiti mtu amekuandikia, ni rahisi mtu kumkamata akwambia hii hapa ni wewe umefanyaje, umeniandikia wewe mwenyewe kwa mkono wako. Kwa hiyo akikataa, unachukua hatua za kisheria.
Baada ya kujua hivyo, Masai tunafanya nini?
Unanidulishia tena mpira wangu na mimi natupia wananchi pale watazamaji kwamba tembelea Bongo 5, soma habari moto moto, alafu kipindi yetu utatazama hapo hapo kwenye Bongo 5 ile.
Haya.
Alafu kienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utatazama kipindi yetu. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.